Karibu tena katika Dira ya Magwiji usiku wa leo. Naitwa Wanjiru Mbugua, na unakumbuka pia unaweza kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile at Wanjiru Mbugua. Tukisonga mbele, uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais umeibua matumaini miongoni mwa Wakenya. Haya ni kwa mujibu wa matokeo ya uchunguzi wa hivi punde uliofanywa na shirika la Politrack, ambapo asilimia 61.2 ya wale waliotoa maoni yao waliunga kwa dhati uteuzi wa Kindiki kuwa naibu wa Rais Ruto. Mikoa ya zamani ya kaskazini mashariki pamoja na ule wa kati ilimuidhinisha Kindiki kuwa kiongozi anayefaa zaidi kukuza umoja wa taifa na kuimarisha mahusiano ya kikabila humu nchini.
I, Kithure Kindiki.
Kindiki ambaye aliingia madarakani kama naibu rais siku 52 zilizopita ameonekana kupata umaarufu kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde uliotolewa na shirika la Politrack, huku maoni ya watu 3211 yakitolewa katika kaunti zote miongoni mwa watu wazima walio na umri wa miaka 18 na zaidi. Asilimia 62.1 ya wale waliotoa maoni walikubali kwamba walikuwa na matumaini baada ya Kindiki kuwa naibu rais, huku asilimia 3.4 wakipinga vikali. Utafiti huo aidha unaashiria kuwa asilimia 63 walikubali kwamba Kindiki atatekeleza wajibu wake ipasavyo dhidi ya asilimia 2.3 waliopinga vikali. Asilimia 58.7 waliafiki kwamba Kindiki ana uwezo wa kuunganisha eneo la Mlima Kenya, huku asilimia 3.7 wakipinga. Kindiki pia alitajwa kuwa kiongozi anayefaa kuongoza eneo la Mlima Kenya kwa asilimia 62.1, akifuatwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kwa asilimia 17.9, huku aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliyesutwa kwa kuchochea ukabila nchini akiorodheshwa watatu kwa asilimia 9.1. Mikoa ya zamani ya kaskazini mashariki, mashariki pamoja na ule wa kati ilimuidhinisha Kindiki kuwa kiongozi anayefaa zaidi kukuza umoja wa taifa na kuimarisha mahusiano ya kikabila humu nchini. Wakati huo huo, seneta wa Nyandarua John Methu ameorodheshwa kidedea kama seneta anayeleta mabadiliko zaidi katika jamii, ambapo aliidhinishwa kwa asilimia 85.2 na kufuatwa kwa ukaribu na seneta wa Kisii Richard Onyonka kwa asilimia 81.1, huku seneta wa Meru aliye pia naibu spika Kathuri Murungi akiorodheshwa watatu kwa kuidhinishwa kwa asilimia 75.1. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, kulingana na utafiti huo, aliibuka wanne ambapo aliidhinishwa kwa asilimia 74.8, huku seneta wa Nyeri Wahome Wamatinga akiwa watano kwa asilimia 73.2. John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.